Sawa sawa.
Asante baba, pokea, Yesu akuzidishie, akupe heri duniani.
Mungu awabariki sana. Sawa. Amin, amin. Amin. Sawa. Sawa.
Mtazamaji, ni kwamba huyo ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy akiwapa pesa kidogo wamama ambao wamekuja hapa nyumbani kwake, yani Konde Village. Wamama hawa wamefika hapa kwa Harmonize kwa ajili ya kuhitaji chochote ili wapate kujikimu kwenye maisha yao. Sasa Harmonize ameamua kukunjua moyo wake wa upendo kabisa, yani moyo wa dhati kabisa, na kuamua kuwapa pesa kidogo, mtazamaji, kama mnavyoziona wamama hao wakiwa wamezishikilia baada ya kupewa na mwanamuziki Harmonize. Kama unavyofahamu ni kwamba mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye muda mwingi tumeona Harmonize akiwapa sapoti wamama mbalimbali, lakini pia Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye amekuwa akisaidia vijana wengi kweli kweli ambao muda mwingi wanahitaji sapoti kutoka kwake. Tuna Harmonize anasema hivi, ni vyema unapokuwa umepata lazima wakumbuke watu ambao wanahitaji msaada, wasaidie ili na wao angalau wapate chochote ama wapate kutafuna chochote kwenye maisha yao. Harmonize anasema hivi, hii video iwe ni kumbukumbu, siku ambayo mmebarikiwa, basi video hii iwe kumbukumbu kwenu nyinyi wamama ambao nimewapa riziki ama nimewapa chochote ambacho mmekipata leo na mnakwenda kuenjoy kidogo na familia yenu. Wamama wanaonekana wanatabasamu kweli kweli baada ya kupewa kiasi kidogo cha pesa kutoka mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Nimeona comment ni nyingi kweli kweli kwa baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna wengine ambao wanasema kwamba hii ni kiki, yani hii ni kiki ambayo Harmonize ameamua kuifanya, yani kutoka nje ya nyumba yake na kwenda kuwapa pesa kidogo wa mama kama hawa. Lakini Harmonize anasema kwamba hii sio kiki, ila tu ni moyo wa upendo ambao nimeamua kuwasaidia hawa wamama ambao wamekuja kugonga geti kwangu na kuhitaji niwasaidie chochote ambacho nimejaliwa na hela hizi ambazo Harmonize ametoa msaada. Nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli nakupa hongera nyingi sana mwanamuziki Harmonize kwa kuwasapoti wamama ambao wamekuja kwako kugonga geti na kuhitaji msaada wa chochote ama pesa kidogo. Nadhani Harmonize umefanya jambo jema sana kwa ajili ya kuwasapoti wamama hao ili na wao leo waenjoy na familia zao. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson. Jackson anasema kwamba yuko Singida, Tanzania. Anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize umefanya jambo jema kwelikweli kuwasaidia wamama ambao wamebeba watoto kama hivyo, wamekuja kwako na kuhitaji chochote. Tumeona watu wengine unakuta unaenda nyumbani kwao unagonga geti unahitaji msaada, wengine wanakupuuza, wanakutimua mbio kwamba sisi hapa hatutoi msaada, lakini Harmonize ameamua kufungua geti na kutoka nje kuwasaidia chochote wamama hawa, na ndio maana unaona kabisa wamama wamejaa na furaha kweli kweli usoni mwao. Wamama hawaamini kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize amewasaidia kiasi chochote cha pesa na leo wanakwenda kuenjoy maisha ya jioni. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa John, anasema kwamba yuko Mbagala, Dar es Salaam. Anasema kwamba kiukweli Harmonize na kuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kuwasapoti watu wote ambao wanahitaji sapoti, iwe ya muziki ama sapoti yoyote ambayo kwenye maisha yao wanahitaji kuipata. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Mr. K. Anaitwa Mr. K. Mr. K anasema kwamba yuko Mbezi Mwisho, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema kwamba kiukweli nakupa hongera nyingi sana ambazo mwanamuziki Harmonize umeamua kuzionesha kwa siku hii ya leo kwa support wa mama ambao wanahitaji support. Lakini pia mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, yani kwamba mzee wa single again, mzee wa single again.
Anazidi kushika kiti ama kushikilia kiti cha mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu sasa hivi mwanamuziki ambaye yupo kwenye peak ni mwanamuziki Harmonize. Wasanii wengine tunaona wapo, lakini hawafanyi vizuri kama Harmonize the way anavyofanya. Wengi mnaona sasa hivi Harmonize kila kona, Harmonize ngoma zake ama nyimbo zake zinashika namba moja kwenye digital platform, yani kwenye Boomplay, kwenye Apple Music na digital platform nyingine ambazo zinahusika na mambo ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Tunaona Harmonize anazidi kukimbiza, na wengine wanasema kwamba sasa hivi mwanamuziki Harmonize ni mwanamuziki ambaye ameshachukua nafasi ama kiti cha mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Yani kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ni mwanamuziki ambaye sasa hivi nafasi yake imeshachukuliwa na mwanamuziki Harmonize. Japo Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia Harmonize anasema kwamba yeye ndio namba moja, kama mwingine ajitokeze. Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja, lakini pia Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja. Kwa hiyo Harmonize na Diamond Platnumz wote wanajiita the number one on top, no one like them. Kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo chini kwa the way ulivyoona mwanamuziki Harmonize amekunjua moyo wake na kuwasaidia chochote wa mama hawa ambao wamesogea hapa getini, yani Konde Village, kwa ajili ya kuhitaji support yoyote ama support yoyote kutoka mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Na hii ni PTV Tanzania, unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Hii ndio sehemu ambayo unapata vitu vizuri ambavyo vimechambuliwa bila.
Single Again ndo nyimbo bora duniani sasa hivi, sio Afrika. Single Again ni nyimbo bora duniani na bado inaendelea kufanya vizuri baada ya kutiwa ruga mle ndani. Babu vipi? Si remixer. Sasa remixer lazima iende viral. Kwani Lema Calm Down ilikuwaje? Si ilienda viral, lakini baada ya kutiwa ile mama ikienda viral zaidi, ndio tunachozungumzia hapa. Single Again ni kitu tofauti ndugu yangu. Sawa. Kwanza unanitoa nguvu ninavyoongea. Unaniuliza maswali ya hovyo. Nimesha kujibu maswala ya Shuu. Ni nyimbo ambayo ya kawaida mno.
Ya kawaida.
Vibaya mno. Huwezi kuifanisha na Single Again hata siku moja.
Lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa kwenye Shuu na kuendelea kufanya vizuri kwenye mataifa makubwa duniani.
Alimba Hani silishika namba moja.
Hani.
Kwani nyimbo mzuri? Hani.
Hani.
Nyimbo mzuri ile. Lakini mbona mshika namba moja tena? Tunazungumza uhalisia.
Uhalisia.
Sasa wewe unataka kuleta mambo yake ajabu ajabu.
Ni uchambuzi ambao mashabiki wanatamani wasikie.
Nikwambia hivi, Shuu sio nyimbo ya kuitukuza kama unavyoitaka. Single Again ndio nyimbo bora duniani na Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu yenyewe inajiuza na unaona kabisa namba zake zikoje.
Hapa hatutukuzi nyimbo yoyote, ila tunafanya uchambuzi kulingana na maoni pamoja na
Kama una swali lingine niulize. Nadhani mafansi wameshanielewa ninachokizungumza. Sawa. Andazi na pizza ni vitu viwili tofauti. Miogo na chismai ni vitu viwili tofauti kabisa. Nimekuambia hivi, Single Again ni namba nyingine na zinajionyesha zenyewe. Sasa wewe unataka kuforce hivyo vitu. Sawa.
Lakini Diamond alizungumza juzi kwamba ni vyema wachambuzi ushuzi, punguzeni midomo yenu mnapokuwa mnachambua ngoma zangu. Angalieni ngoma zangu mimi kama Simba Platinum zinavyokwenda mbali kweli kweli. Na we hapa unachambua ngoma hiyo ya Shuu na Single Again ya Harmonize kwamba ni ngoma ipi ambayo imeenda viral kweli kweli.
Yeye vile vile aache kuongea vitu vya ajabu kwenye simu, atoe ngoma mzuri ili aweze kupananisha na Single Again. Single Again huwezi kuifanisha na ngoma yote Afrika Mashariki. Hamna. Na hata Harmonize mwenyewe anakuambia haamini mpaka sasa hivi kitu ambacho nyimbo kinachokifanya. Kwa hiyo sio huyo unayemtaja hapa. Sio nani, sio nani. Afrika Mashariki yote nyimbo ambayo itaishi muda mwingi sana, nyimbo ambayo itakuja kuleta vikombe vingi sana kwenye kabati la Harmonize ni Single Again. You know what I'm saying, my friend? Usiniulize tena maswali yako ajabu ajabu. Hiyo Shuu kamfuate mtu mwingine umuulize. Umenielewa sijui? Nyimbo bora duniani, nyimbo bora Afrika Mashariki, nyimbo ambayo hamna msanii yoyote. Hata Harmonize sidhani kama anaweza kavunja rekodi hilo nyimbo tena. Sidhani. Ni Single Again. Full stop. Please nakuomba usiniulize maswali yako ya ovyo ovyo. Sawa? Hayo maswali.